Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua unaenjoy sana kwa unapata habari zetu kila siku ambazo tuko hapa kuweza kusogezea kila siku. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, kabla bado hujasubscribe, fanya hivi ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunavyoweza kudondosha notification bana. Leo nikaamua kusanua kuhusu hili ambalo linatrend sana kwa mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wanatupa lawama kwa Diamond Platnumz baada ya kuwa Baba Levo ameshare moja kati ya clip ambayo inaonekana anatumia kilevi wakiwa kwenye ndege, lakini pia inaonekana wakiwa wanapiga cheers pale na Baba Levo, lakini imeonekana kitu ambacho watu hawajapendezwa nacho ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekionyesha kwenye hii clip. Inaonekana Diamond Platnumz anakunywa pombe baada akawa amekunywa pombe, lakini pia akashushia na kinywaji cha Pepsi baada akawa anaonekana kilevi kile ni kikali sana. Lakini watu wamekuja comment vitu vingi sana baada ya hii clip ambayo Baba Levo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: ukiwa karibu na tajiri na wewe unajiona tajiri tu. Lakini watu wakaona sio mbaya sana waweze comment kitu ambacho wanajihisi kwao ni sawa kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond Platnumz hivi karibuni alisema washabiki zake kuwa yeye sasa hivi hatumii kilevi chochote, pombe wala nini, lakini imeonekana kuwa hapa Diamond Platnumz anatumia kilevi na mwisho wa siku anaonekana kama ni kali sana, anashushia pia na Pepsi fulani hivi ya baridi. Sasa mimi ngaona sio mbaya sana niweze kupitia baadhi ya comment nijue mashabiki wanasema nini kuhusiana na hichi kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukionyesha kupitia ukurasa wa Instagram ya official Baba Levo. Sasa bana, nikaona nipitie kwenye caption au nipitie kwenye comment nione nini ambacho mashabiki wanasema. Huyu anaitwa Domfumboy anasema safari ilikuwa ni chungu sana, Baba Levo nusu tumpoteze. Huyo ni Domfumboy, mtu kutoka pale WCB kabisa, anakwambia safari ilikuwa ni ndefu sana, siku hiyo kidogo ampoteze Baba Levo. Lakini kuna huyu hapa ni shabiki wa Simba anakwambia tajiri, Uislamu unakataza pombe, yeye ni Freemason. Yeye alikuwa anataka kujua vipi kuhusiana na hichi kitu ambacho kimeonekana hapa Diamond Platnumz kuwa Uislamu, sababu tunavyojua bana kwenye mambo ya dini Diamond Platnumz ni Muislamu. Sasa yeye anajua Uislamu na pombe ni vitu viwili tofauti. Sasa anajiuliza kitu kimoja, Diamond Platnumz ni Muislamu au ni Freemason? Huyu anakwambia kama uko single usiangalie status zangu, akaweka pale emoji za kucheka. Lakini kuna huyu anakwambia Baba Levo hapo anacheka tu. Lakini huyu anaitwa Catmaster anakwambia Simba anajua kuvimba sana, akaweka pale emoji za kucheka. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Hussein anakwambia kwa hii Diamond na yeye anajiona nani akiwa karibu na chawa. Haya, anajiuliza kwani kama Baba Levo anajiona tajiri akiwa na tajiri, lakini yeye anamuuliza Diamond Platnumz, yeye anajiona nani baada ya kuwa karibu na official Baba Levo, yani chawa wake. Lakini kuna huyu anaitwa Mwake anakwambia nakubali sana, akaweka pale emoji za kucheka. Huyu anakwambia alafu sijui kwa nini tu, yani mwenyewe hajui kwa nini tu Diamond Platnumz anatumia crazy. Lakini kuna huyu anakwambia yes, anaitwa Millard Aya, akija comment kwenye kurasa wake anakwambia yes lay. Alafu kuna huyu hapa anakwambia anaitwa Se anakwambia tajiri akiwa na mwanamke, je na wewe unajiona? Huyu anajiuliza vipi Diamond Platnumz akiwa na mwanamke, je na mshikaji Baba Levo anajiona na yeye akiwa na mwanamke, kama alivyosema kwenye kauli yake kuwa akiwa na tajiri sometime anajiona na yeye ni tajiri. Sasa kuna huyu hapa amekuja comment kaweka pale emoji za fire. Lakini kuna huyu hapa shabiki wa Baba Levo anakwambia hujanywa pombe, ndo kaweka pale emoji za kucheka, yani anamwambia tu bado Diamond Platnumz hajanywa pombe atakunywa sana. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Diamond Platnumz, akamtagi pale Diamond Platnumz akaandika mwoga wa pombe, mpafu moja tu ushatafuta Pepsi akazie. Huyo ni moja kati ya shabiki ambaye anamwambia Diamond Platnumz kuwa moja tu katafuta Pepsi ya kushushia. Lakini kuna huyu hapa mwingine anakuambia sisi tunataka nyimbo bwana. Huyu anataka nyimbo mpya kutoka kwa Diamond Platnumz, si aone vitu kama hivi. Lakini kuna huyu anakuambia Mondi kalewa hapo, uchungu wote kaushushia kwenye Pepsi. Kwa Diamond Platnumz ameshalewa tayari kwa uchungu wote kuhamishia kwenye Pepsi. Lakini kuna huyu hapa anakwambia sema tu hata uwe na hela vipi, vyakula ni vile vile tu, wangetubadilishia vyakula wenye pesa. Huyu anasema kitu kimoja, alikuja kulisanua hapa kuhusiana na watu wenye pesa, kwa sababu ukiwa na pesa usiwe na pesa, mwisho wa siku vyakula ambavyo tunatumia ni vile vile tu. Sema kitu ambacho kinakuwa kinapendeza ni vitu uboreshaji tu baadhi. Kuna wale watakula wali maharage, kuna wale ambao watakula wali nyama. Lakini huyu anakwambia kitu kimoja, wangewabadilisha kidogo watu wenye pesa kidogo kama Pepsi, wabadilishie watafutie kinywaji chao peke yao watu ambao wana pesa. Afu kaka pale emoji za kunyosha mikono. Huyu hapa anakwambia sema Sema mtu hata uwe na huyo anakwambia kumbe chawa, akika pale emoji za kucheka. Lakini pia kuna huyo anakwambia chawa kama chawa, lakini pia naye comment hivyo. Kuna mwingine akaweka pale emoji za kucheka. Ni baadhi ya comment ambazo zinazidi kumiminika. Kuna huyu anakwambia chawa Pro Max, akaweka pale emoji za kucheka. Kuna huyu kamtagi official Baba Levo kaandika kidogo tu aumwe degedege, kidogo tu aumwe degedege, yani kidogo Baba Levo tu aumwe degedege kukaa karibu na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Diamond Platnumz na Baba Levo ni watu ambao sasa hivi wanaiva zinaiva sana, kwa sababu kila sehemu wanakuwa wanatembea pamoja. Comment ambazo watu wamekuja comment hapa, lakini kuna huyu anaweka emoji za kucheka, lakini kuna huyu kaweka emoji za kucheka pia, kuna mwingine kaweka tena emoji za kucheka, kuna huyu kaandika Baba Levo ba, lakini kuna huyu anakuambia usimwache mganga wako, yaani anamwambia Baba Levo asimwache mganga wake. Huyu anaitwa Lomi kaweka pale emoji za kucheka tu na fire. Pia kuna huyu anakwambia kuwa anaweka pale emoji za kucheka. Kuna huyu anakwambia jet ni ya daladala. Najiuliza kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa ametembelea tour sana nyingi, anatumia vile ndege. Sasa watu wanajiuliza vipi hiyo ni daladala, kwa sababu inaonekana kuwa wanashare mle pombe vitu kama hivyo, waishapiga pale kivanti ni nini, wameshaweka pale chupa ya kwanza imeshakaa pale chini. Lakini pia kuna huyu anakwambia sasa mbona hata hanywi naye. Pia anajiuliza mbona haoni kama Diamond Platnumz anakunywa tena. Lakini kuna huyu anakwambia hapo nani ana andazi. Huyu ni mtani wa Yanga na Simba, naona anaingiza utani wa Yanga na Simba hapo kwenye comment. Lakini kuna huyu anaweka emoji za kucheka. Huyu anasema, ana comment hivi, huyu amecomment hivi: nampenda sana Diamond Platnumz sana, shangaa kitu kipya baada anitoe ngoma na kuja kunishare, anakuja kushare video za ajabu ajabu, video kama hizi mimi sijapenda kabisa. Kuna huyu ameweka comment ya kucheka, lakini kuna huyu hapa ka emoji kaandika hivi, ka comment kaandika hivi: kiboko yenu yuko nje ya nchi huko. Hapa nadhani anamzungumzia Harmonize kwa sababu tunavijua Harmonize yuko na tour yake huko Marekani. Lakini kuna huyu anakwambia kiboko yenu yuko huko nje tena, na yeye akaandika hivyo hivyo. Kuna huyu kaka pale emoji za kucheka. Ni baadhi ya comment ambazo watu wanaenda kuruka kwenye ukurasa wake wa Baba Levo baada ya kuwa amepost hiyo clip ambayo anaonyesha kama vile Diamond Platnumz anatumia ulevi fulani hivi kama pombe fulani hivi. Sasa watu wengi sana wamekuja kushika pale comment zao, nikaona sio mbaya sana. Wewe mwana Bina Update ambaye unatufuatilia sasa hivi uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kati ya Baba Levo pia na Diamond Platnumz baada ya kuhamishia hiyo clip. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimeweza kusomea, lakini pia na wewe una comment yako ambayo ulikuwa unatamani kushare na sisi, unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Wewe mwana Bina Update, bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni Bina TV. Kwa ingia Bina TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni Bina TV na mimi ni Said Said.